Lako nishaifanikisha, inatakiwa utoe.
Hilo ndo la kuniuliza hivi.
Yaani mimi kwanza mpaka najilaumu wewe mwanamke, sijui nime
Mganga. Mimi kwangu kafara ni kitu kidogo sana kwangu.
Unaosema ni ya kweli.
Kafara tena?
Hiyo kuhusu pesa ya matumizi usijali.
Kazi? Kazi amepata wapi huyu?
Ndo hapo hapo nyumbani kwake.
Safi, poa.
Kinachotakiwa, kaza imani yako, usiogope vitisho. Najua utatishwa na wengi.
Wakati mwingine shemeji, inatakiwa mshawishi rafiki yako atafute kazi.
Hauwezi kunipangia sehemu ya kwenda hata siku moja. Bwana akisema amesema.
Kuna mganga fulani katika hiki kijiji anaitwa mganga Nterera.
Ndoa ya masikini haina amani.
Sasa.
Moja, uje uwe wangu. Natamani siku moja, uje tuishi pamoja. Natamani siku moja.
Baada ya siku alinikubalia ombi langu, nikawa naye kimahusiano siku nyingi. Siku nyingi zikawa, ilikuwa hivi.
Afadhali tumekuona.
Vipi Naila?
Safi.
Kwema?
Kwema. Na kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho Naila?
Kizidi tu hadi chenye furaha kwenye mahusiano yetu.
Sasa kitu gani hicho cha kuzungumzia hapa hapa au sawa ukaa sehemu?
Sehemu kidogo hapa hapa ni sawa.
Kwa unapendelea tukae wapi sasa?
Hapa pale pembeni kidogo hapo ni sawa.
Oh. Haina shida.
Kizuri tu.
Kitu gani hicho Naila?
Oh, wifi.
Wifi vipi?
Safi, kama huja kuchanja huku kuni. Maana nimeita wifi, wifi sioni. Kumbe uko huku.
Nilikuwa huku wifi yangu, vipi?
Naona nachanja kuni.
Unaenda wapi tena?
Mimi hapa bana nimekuja na shida na wewe wifi.
Shida gani?
Twende kwanza hapo tukakae hapo kwenye mawe kidogo ambapo ni sehemu nzuri.
Basi poa wifi.
Mimi nimekuita. Ujue kuna mambo bana ambayo nakaa nafikiria katika akili yangu. Yaani muda mwingine yananijia, muda mwingine hayanijii. Hapa nyumbani maisha yani siku zote miaka yote ni ya hivi hivi tu.
Maisha yetu sisi ni ya hivyo hivyo.
Wifi. Hata kama maisha ni ya hivi hivi jamani. Toka nimekuja hatujawahi kula wala nyama. Hatujawahi kula wala vitu ambavyo ni vizuri. Wala sijawahi kuona hata wazazi wenu. Na kwa muda huo huyo kaka yako nilikutana naye chuo, nikijua kwamba ni watu wenye maisha mazuri sana. Hasa nani ambaye alikuwa akimsaidia, na wakati maisha yenyewe huku kwenu mpaka mlime, mpaka muhangaike, ndio kama hivyo wifi. Ndio maisha kweli mnaoishi.
Baby, ni kitu tu kizuri.
Sasa kitu gani hicho? Si useme bwana. Naila.
Kiukweli hapa baby, hapa ninajisikia kama nina mimba.
Mimba?
Yeah, ndio hivyo.
Hapana. Nasikia Naila. Kwanza nikupe hongera kwa kubeba hiyo mimba. Ila sasa mimi kwa sasa Sina uwezo wa kulea hiyo mimba. Kama kuna uwezekano wa kwenda kuilea hata kwa mama yako kule au baba yako au nani, kama una mpenzi wa nje bandikizie hiyo mimba. Mimi kwa sasa sina uwezo wa kulea hiyo mimba kulingana na hali nilionayo.
Maisha yetu sisi, kwanza sisi tuliacha watoto wadogo sana. Na huyo kakaangu kwa baadaye baba alifariki, mama naye kafariki. Sisi alituachia nyumba ilikuwa mjini. Ndio hiyo aliuza kaka kuendelea na masomo yake.
Kwa hiyo ndio hiyo ambayo ilikuwa ikifanyika kumsomesha kaka yako na pia matumizi mengine.
Ndiyo wifi, ndio hiyo.
Yesu atakusaidia. Mimi ndo mganga Ntelela. Umesubutu vipi kuja kwenye nyumba yangu? Nani amekupa ruhusa? Wewe
Wewe huwezi kuzuia mpango wa Mungu hata siku moja. Na huwezi kunipangia sehemu ya kwenda hata siku moja. Bwana akisema amesema.
Mpango wa Mungu. Wewe Mungu umeshamuona Mungu wewe? Wewe ninachokitaka sasa hivi ni kifo. Mimi ndo mganga Ntelela. Hapa umeyakanyaga na uchungaji wako. Nikwambie kwamba kama usipoondoa kwenye hiki kijiji hiki na kuua.
Mimi nilivyokuambia nimaanisha kwa sasa sina uwezo wa kulea hiyo mimba Naila.
Nataka nipelekee wapi?
Tajua wewe.
Hivi kwa hiyo umesawa ambayo tulikuwa tunayafanya?
Nakwambia hivi, tumeyafanya sawa, ilikuwa ni starehe. Tukwambia ubebe mimba, sijui unanielewa.
Kwa hiyo starehe ndio itaweza na mimba.
Ni uzembe wako Naila. Kwa sasa mimi sina uwezo wa kulea mimba. Utajua wewe unakoipeleka.
Bado sijakuelewa.
Sina uwezo wa kulea hiyo mimba, utajua unakoipeleka. Alafu ngoja mimi niondoke.
Laja kwa kweli hapa utoki.
Kwa hiyo wifi, zile hela ziliisha kwa sababu ya ambavyo alikuwa anasoma hivyo. Maana mimi kipindi nakutana na nani ambaye ni kaka yako, aliniambia kwa kwao ni matajiri, kuwa wana mali, kuwa wazazi wake wana pesa. Sasa mimi sikujua yote kuwa kwamba hamna wazazi, kwamba yupo tu wewe na yeye. Kujua kimenishangaza sana. Maana mimi alivyokuwa akinipa vihela hela, alikuwa yani ambacho nikitaka wifi alikuwa akinipatia. Sasa kuja kufika huku kukuta ni kijijini ambapo hata vile vitu ambavyo vilikuwa akinipatia nilikuwa sivipati wifi. Hiyo imekuja kunisikitisha sana, na ndio maana nikaamua kuchagua maisha yangu kama mimi hapa.
Ndio hivyo wifi.
Mwenye uwezo wa kuua ni Mungu peke yake, sikia wewe mchawi. Na njia uliyoifuata inatakiwa uibadilishe, uifuate njia iliyo ya kweli ambaye ni Yesu Kristo aliyekupa uhai hata wewe. La sivyo maneno unayoyaongea yatakugeukia.
Mimi nimeongea nimemaliza. Nasema kwamba toka kwenye anga zangu.
Ndio naenda hivi.
Maelewano hakuna kwa sababu ya pesa. Maelewano hakuna kwa sababu ya pesa.
Baada ya hapo aliondoka na ujauzito wangu,
Maelewano hakuna kwa sababu ya pesa.
na mpaka sasa sijua alipo.
Maelewano hakuna kwa sababu ya pesa.
Ama kweli umaskini ni kazi. Hapa cha kufanya itabidi nimtafute rafiki yangu ambaye alikuja kuniomba urafiki, na nikishampata na nikifanikiwa kuwa na pesa, itabidi nimtafute kwa hali na mali ambaye ni mpenzi wangu Naila.
Yesu uko wapi? Na kusaka sikuoni. Oh, pesa, pesa, pesa. Umasikini utaniua. Eh.
Oh.
Umenisubiri kwa muda mrefu sana.
Sana sana yani.
Wow.
Wow. Upo mama?
Nipo.
Habari za siku?
Ni nzuri.
Kwema?
Kwema za siku nyingi.
Ah, safi.
Eti?
Nimevumilia kuwapo hapa.
Mm?
Tangia muda ambao nimekusubiri hapa, nimesubiri yani muda mrefu sana.
Mm?
Lakini hatimaye umefika mrembo wangu.
Jamani na wewe.
Usijali, habari za siku?
Ni nzuri za huko.
Nzuri?
Yaani kwa nimekumisi.
Acha. Mimi mwenyewe nishakumbuka wewe vitu vyangu.
Unajua tena. Yaani.
Una vitu vyangu sana we mama, yani unanikosha sana.
Yaani wewe acha tu jamani.
Unanisumbua sana moyo wangu. Wow, umependeza sana.
Natamani siku moja uje uwe wangu.
Baby, mbona umependeza namna hii?
Kawaida tu matunzo yako unajitahidi.
Ni kweli. Sasa baby, mimi nimekusubiri hapa kwa muda mrefu, nilikuwa nataka kwage kidogo, nataka kutoka kidogo.
Mm. Tena.
Ndio naelekea pale nani Mbagala. Kuna connection fulani ya kikazi nimehitajika. Hivyo nimehitajika pale kikazi kwa sababu kuna kampuni lile ambalo nilikuwa nafanyia kazi limenihitaji mara moja. Kwa hivyo nimekuaga ghafla hii, nimekuaga pale naenda kwa ghafla hii ndio kuaga.
Ndio.
Naenda kumaliza siku chache sana. Hiyo kuhusu pesa ya matumizi usijali.
Jamani.
Si ndio baby?
Ndio.
Nitakuacha shilingi ngapi labda ambayo inakutosha hata siku mbili leo na kesho nitakuwa nimesharudi.
Samahani kaka.
Bila samani kaka. Ulikuwa unamtafuta nani?
Kuna kijana namtafuta Steve Samson. Sijui unaweza ukanisaidia labda.
Steve huyo ni ndugu yako au ni nani yako?
Huyo Steve mimi ni rafiki yangu kipenzi sana.
Steve. Kuna kijana mmoja anaitwa Steve Samsoni. Steve Samsoni kama sio yeye ni kijana fulani hivi.
Sawa.
Yule kijana anapatikana nyuma kidogo, ukivuka tu hapa ng'ambo ya kwanza, nyumba ya pili, ushampata Steve.
Mimi ni mgeni mtaa huu kama nilivyoongea. Nimetokea maeneo ya Singida. Singida.
Karibu sana mtaa wa kwetu, mtaa wa Runzewe huu.
Sawa.
Na umeshampata Steve nyumba ya pili tu.
Kwani huu ni mtaa gani?
Umesikia mpenzi wangu?
Ndio.
Mimi hela ambayo na shida nayo tu, yaani unipe tu shilingi 50,000 tu itanitosha kwa matumizi.
Yaani 50,000 siku tatu?
Ndio, itanitosha kabisa.
50,000 tu?
Ndio.
Basi haina shida.
Pesa uko wapi? Oh, mimi natafuta. Oh, pesa uko wapi? Mbona mimi nakusaka siku.
Hii hapa.
Baby, asante.
Hiyo ni kwa matumizi uliyohitaji wewe.
Ndio.
Pia hii hapa 20,000 utaenda kunywa supu asubuhi.
Sasa baby, mbona umeishiwa hela au unazo zingine?
Hapana, hela ninazo.
Na usiku leo ukiendelea, shetani naye ana nini? Mimi ndio mganga.
Terera Movies inakaribisha watu wenye vipaji vya kuigiza. Ewe kama una kipaji cha kuigiza, nafasi zipo. Ukitaka kukuza kipaji chako, ungana na Terera Movies. Ukionyesha kipaji chako, utapata nafasi ya kushiriki kazi zetu. Unakaribishwa kwa mawasiliano yetu 06 22 25 46 27. Nyote mnakaribishwa, karibu sana.